Wapo watu waliozaliwa na vipaji lakini hawakuviishi vipaji vyao. Wengine walifanya maajabu kupitia vipaji vyao, lakini kuna huyu mwamba kipaji chake kilifanya kazi yake. Na wengine walimuita mchawi kutokana na vitu alivyovifanya uwanjani. Mambo machache alishare rekodi na fundi wa mpira duniani Ronaldinho Gaucho. Hii ni kucheza mpira hadi mashabiki wa timu pinzani wanashangilia. Mpira ulikuwa kipaji na starehe kwake, wala hayakuwa mateso, kwani alifurahia kile alichokifanya. Alikuwa na uwezo wa kufanya chochote alichotaka anapokuwa na mpira mguuni mwake, yaani ni mwamba kweli kweli. Hii ni SnS na msimuliaji wa makala hii ni mimi Given Kashimoto. Mnamo tarehe 14 mwezi Agosti mwaka 1973, siku ya Jumanne, katika himaya ya Enugu kusini mashariki mwa nchi ya Nigeria, linachomoza jua lenye kubeba nuru ya soka la Afrika, kipaji kilichohifadhi hisia na furaha za mashabiki wengi wa soka ulimwenguni. Alizaliwa mtoto mwenye asili asilia ya Kiafrika, mwenye ngozi ya Kiafrika na ongea ya Kiafrika, hata tembea yake ya Kiafrika, lakini alifanya wazungu wacheke na kumpigia makofi kwa talanta aliyozaliwa nayo. Hapa namzungumzia Augustine Azuka Okocha maarufu kama JJ Okocha, fundi wa mpira kutoka barani Afrika. JJ Okocha alizaliwa na kipaji, akakuwa nacho kisha akakiishi katika maisha yake yote. Talanta yake ilimtengenezea historia ulimwenguni kote. Ndiye mchezaji bora wa muda wote nchini Nigeria. Alianza maisha yake ya soka katika kijiji cha Ogwashi Uku katika himaya ya Delta huko nchini Nigeria. Historia yake ya mpira ilianzia huko kwa sababu familia yake yote walikuwa wanapenda mpira, na jina la JJ Okocha alirithi kutoka kwa kaka yake James ambaye naye alikuwa anacheza mpira. Okocha alianza kucheza mpira akiwa anacheza mipira ya kufuma na makaratasi, ambapo alizunguka mitaa mbalimbali na baadaye kuanza kucheza katika klabu ya Enugu Rangers iliyokuwa inashiriki ligi kuu ya nchini Nigeria, akiwa anafanya vitu vya ajabu. Na moja ya historia yake ni goli alilowahi kumfunga moja ya magolikipa bora wa kipindi hicho, Willy Okpara wa BBC Lions. Mnamo mwezi Julai mwaka 1990 alitimkia Borussia Neunkirchen ya huko nchini Ujerumani, ambapo alienda kufanya majaribio tu, lakini baadaye akapewa mkataba rasmi. Ndipo historia yake ya mpira wa kimataifa ilianzia hapo. Fundi huyu wa mpira alikaa katika klabu hiyo kwa muda kidogo, lakini kutokana na uwezo wake mkubwa alipendwa na timu nyingi sana, hivyo akaenda kucheza timu nyingine ya FC Saarbrücken na baadaye akaanza kukipiga Bundesliga na timu ya Eintracht Frankfurt. Alijiunga na klabu hiyo mnamo mwezi Disemba mwaka 1991 ambapo alicheza mechi 90 na kufunga magoli 18, huku akiacha alama ya kuwa mchezaji anayekimbia na mpira zaidi na kuwafurahisha mashabiki kwa udambwi udambwi aliyokuwa anauonesha katika ligi hiyo. Baada ya kumalizana na timu hiyo kutokana na migogoro aliyokuwa nayo dhidi ya uongozi wa timu hiyo, Okocha alinunuliwa na klabu ya Fenerbahce ya Uturuki kwa kiasi cha euro milioni 1, ambapo alicheza michezo 62 na kufunga magoli 30. Na hapo ndipo alipochukua uraia wa Uturuki na kupewa jina la Muhammad Yavuz. Mnamo mwaka 1998 mabosi wa Paris Saint-Germain, yani PSG ya Ufaransa, walivutiwa na mchezaji huyo kwa namna alivyokuwa mnyumbufu anapokuwa uwanjani, wakamvuta klabuni hapo kwa dau la euro milioni 14. Alizidi kukua zaidi katika namna ya uchezaji wake baada ya kukutana na fundi mwenzie ambaye alikuwa na kipaji kinachoshabihiana naye, yani fundi Ronaldinho Gaucho. Miaka minne aliyokaa klabuni hapo alifunga magoli 12 katika mechi 84 alizocheza. Mwaka 2002 Okocha alijiunga na klabu ya Bolton Wanderers ya nchini Uingereza bure kutokea PSG, ambapo hakuwa na wakati mzuri kutokana na majeraha aliyokuwa nayo hapo awali, lakini kutokana na uwezo wake mzuri akiwa uwanjani na kufunga magoli katika mechi za muhimu, alijijengea ufalme wake katika klabu hiyo. Anakumbukwa zaidi kutokana na goli alilowahi Katika mechi dhidi ya West Ham United. Baada ya kumalizana na Bolton, Jay Jay Okocha alijiunga na klabu ya Qatar FC ambapo alicheza mwaka 2006 hadi 2007 na baadaye alienda kumaliza soka lake katika klabu ya Hull City mwaka 2007 na kustafu 2008, ambapo pamoja na kucheza sana lakini kutokana na hali ya majeraha mengi mwishoni mwa msimu Okocha alistaafu mpira. Amekuwa kiungo muhimu sana katika timu yake ya taifa ya Nigeria Super Eagles tangu mwaka 1993 mpaka mwaka 2006, ambapo amecheza michuano yote ya kimataifa yani AFCON na Kombe la Dunia na kufanikiwa kuingia kwenye kikosi bora cha timu ya dunia mara tatu. Katika timu yake ya taifa, Jay Jay Okocha alicheza michezo 73 na kuifungia magoli 14. Baada ya kustafu mpira, Jay Jay Okocha aliendelea na maisha yake, ambapo katika Kombe la Dunia mwaka 2014 alipewa heshima ya kutambulikana kama mchezaji mkongwe katika mashindano hayo. Mnamo mwaka 2015 alipewa kuwa mwenyekiti wa shirikisho la mpira katika ukanda wa Delta nchini Nigeria, yani Delta State Football Association, ambapo alionyesha nia ya kuwa kiongozi wa shirikisho la soka nchini Nigeria. Kustafu kwa mwanasoka huyo nguli duniani kumeacha alama katika soka, ambapo mtoto wa dada yake Okocha, Alex Iwobi, anakipiga katika klabu ya Fulham na timu ya taifa ya Nigeria. Ikumbukwe kwamba Okocha alioa mwanamke mwaka 1997 ambaye anajulikana kwa jina la Nkechi Okocha, ambaye ni mama wa watoto wawili wa Jay Jay Okocha. Okocha kwa sasa ni mtu anayesapoti soka duniani kote, hasa katika bara la Afrika, na huwa anafanya ziara nyingi za kusaidia watoto wenye vipaji na watu wasiojiweza kwa kuwachangia na kucheza mechi za hisani. Kwa sasa Okocha anakadiriwa kuwa na utajiri wa zaidi ya dola milioni 15 ambazo ni zaidi ya pesa za Kitanzania shilingi bilioni 40. Makala hii ya fundi mwamba kwelikweli wa soka Jay Jay Okocha imeandikwa na kusomwa nami Given Kashimoto.